Na mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Sports? Mimi naitwa Chris Beda mwana wa Jandulo. Leo tumekuja ndani ndani sana nyumbani kwa PASCAL KABOMBE ambaye alipata ajali ya gari na tumemwona yupo nje ya kazini kwake takriban miezi kadhaa sasa imepita mara baada ya kupata ajali. Kama Cawabe Media tumekuja kumuona, kumtembelea na kujua hali yake kwa sasa ipoje, na kushukuru Mungu anaendelea vizuri kama unavyoweza kumuona hapo, anatembea vizuri kabisa. Na jambo kubwa zaidi ambalo nataka tuseme naye leo hii PASCAL KABOMBE ni kubwa zaidi, kitu ambacho alikimiss kipindi yupo nje ya matangazo ya mpira ndani ya dakika 90.
Gemu ya Mashujaa na Simba. Kwa kweli ile gemu ile unaona kabisa kwamba ile ningeitangaza ile ilikuwa na raha yake sababu ya trending, lakini ndugu yangu Ngoda akatendea haki sana sana sana. Kwa sababu alitangaza akaeka na kauli mbiu ile ya Mashujaa ile ya mapigo na mwendo. Kwamba wanapiga huku wanapiga huku wanaenda. Tangaza vizuri sana. Lakini kutoka zile dakika zile ya unaona, lakini pia kuna mechi moja ilicheza kwa raha pale pale Babati. Alitangaza Injo. Ile dakika tu nikasema dakika jioni bana, Injo naye kama kanisikia. Akaenda naye jioni nikasema ya safi safi safi.
Jioni kabisa. Tafsiri yake kwamba ni ushirikiano uliojaa yani neema ndani yake.
Sisi tuna upendo, ya tunaishi kwa upendo. Kwa hiyo ni baadhi ya mechi ambazo kweli nilikuwa kwa sababu ya hizo scenario za magoli ya.
PASCAL KABOMBE, tumezungumza kidogo off mic na pia ukimpongeza sana shemeji namna ambavyo amepambania, na umegusia pia kusema kwamba ingekuwa wanawake wengine wa kisasa wa kwenye kileo tayari wangekuwa wameshaondoka. Tafsiri yake alibeba mzigo mkubwa sana kipindi hiki.
Sana sana. Unajua kuna mwanamke afu kuna mke. Sio kila mwanamke ni mke. Wakati mwingine si kwamba lazima mpate matatizo ndo ujue kwamba huyu anafaa. No, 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 no. Sio vizuri kupata matatizo, sio jambo zuri. Lakini wakati mwingine likitokea unaweza ukajua okay, ili ujue na upande wa pili wa mtu. Mnaweza mkawa mnagombana gombana, lakini ukipata tatizo unaona mtu anavyokuhudumia na nini. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu kwa mke huyu alionipa.
Ndio.
Hapa sasa ndo unaona kumbe wale walikuwa wanaimba imba, kumbe kweli bwana mke bora na mke mwema anatoka kwa Bwana na nini, unajua zile. Lakini kabla hapo si unaona tu anaimba tu. Ya kwa kweli amenihudumia sana. Unajua sisi wengine huko Dar es Salaam tunakuja kutafuta. Kwa hiyo hakuna ndugu, hakuna nini. Kwa ndugu yako ndo mkeo. Aangalie watoto akuangalie na wewe. Na wewe unakuwa sehemu ya watoto sasa, maana mnahudumiwa wote. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi, lakini amepambana sana. Na deni kwake.
Yes, na deni kubwa sana.
Na deni kwake.
Sio umepona tu tayari mguu umeanza kukimbia kimbia sasa kwingine.
Kukimbia kimbia nitakimbia kimbia. Lakini sio kukimbia kwa tafsiri mbaya, yani kukimbia kwa maana ya mazoezi.
Yaani nyote kimbia kimbia kwa shemeji wengine.
Hapana, hapana, hapana. Mimi unajua umri ushaenda sasa hivi. Mwili tu unanibeba. Lakini umri ushasonga.
Au sio nani mvi ndo zimewahi? Mbona kama bado sana.
Mvi kuwahi zimewahi. Hiyo ni kweli. Lakini pia umri nao umesogea. Kuna vitu kidogo inabidi niwaachie na nyie sasa mpambane. Mwisho wa siku sasa ndo unakuja unakutana tena na wewe mdogo wangu unasema brother vipi bana, mimi wewe mtu wangu vipi tena? Mbona unanyang'anya? Unaanza kugombana na wadogo zako. Kwa kuna vitu kadri unavyozidi kukua unazidi kuvipunguza.
Kuna jambo kwa sasa kwa vijana ambao tunaichipukia saa hizi kwenye tasnia ya habari. Kuna kazi ngumu sana kufikia stage kama alifikia Kabombe, mpaka mtu pengine anakaa nyumbani anazungumza za jioni, watu wakubwa wanazungumza za jioni. Ningetamani pia kufahamu siri, kwa sababu ukija kuangalia pale Azam FC, kwa Azam TV, kuna vipaji vingi ambavyo vinafanya vizuri. Ukimwangalia Kampenja ni fire, ukimwangalia Mzinga ni fire, Ngoda ni fire pia. Lakini wewe uliweza pia na wewe kulimanage jina lako, na pia ukatrendisha Tanzania nzima, Afrika Mashariki pia. Pengine labda kwa ushauri wako kwa vijana, lakini pia utupe siri kidogo, nini ambacho inabidi uzingatie kipindi kama hiki?
Kwanza kitu kimoja kwenye kazi, ipende. Ukiwa unaipenda kazi yako unatamani kuiboresha kila siku. Sasa katika kuboresha ndo wakati mwingine akili inafanya ubunifu, kwa sababu unataka kuboresha ufanye vizuri kuliko ulivyofanya jana. Kwenye kazi yako yoyote ile. Ukifanya vile lazima kuna vitu vitatokea automatic. Kwa sababu Mungu si yuko na wanaojitahidi. Yaani watu wanaopambana kwenye jambo lao kulifanikisha na Mungu anakuwa nao.
Unaelewa vizuri bwana. Kwa ni namna ambavyo wewe unaipenda kazi yako, unaipenda kwa kiasi gani? Unatamani watu wafurahie kwa kiwango gani? Yani wewe mwenyewe unajifanyia assessment. Hivi ninapotangaza watu wanafurahi au hawapendi? Niboreshe wapi, nini niache, nini nipunguze? Unachukua hata mtandaoni unapata zile negative comments. Sichukue, zifanyie kazi. Yani wanasema kwenye kazi ya utangazaji, watu wanapotegemea mambo makubwa kutoka kwako alafu wasiyapate na wanaona kabisa hayo mambo wewe unayamudu, lazima wakuseme vibaya. Sasa wanapokusema vibaya, tafsiri yake ni wanakurushia mawe. Sasa usichukue kwa warudishia, wewe yakusanye, jengea nao nyumba. Maana yake nini? Chukua yale maneno yao, yafanyie kazi, punguza hivyo vitu au acha kabisa ambavyo unaona hawavipendi, weka vitu vingine, wakivipenda unaendelea navyo, ukiona hawavipendi unatoa unaweka vingine. Yaani maisha ndivyo yako hivyo. Haiwezekani wakafurahi wote, lakini usikubali majority wakawa ndo wanakuchukia. Lakini kupenda kwa watu wote kukupenda haiwezekani. Yaani kuna mtu hataki kumsikia Kabombe hata kwa bahati mbaya. Yaani hata hivyo unanifanyia interview ukiposti tu pale kwenye, yani mkiwa mshaipandisha kwa mfano iko YouTube, kuna mtu atacomment tu hapo mtangazaji hamna bwana. Sasa hao wao wapo automatic. Hakuna kiumbe chochote duniani kilishakupendwa na watu wote. Hata Mungu mwenyewe. Ndio maana kuna watenda dhambi. Kwa sababu huwezi kusema unampenda Mungu alafu unatenda dhambi. Ni vitu ambavyo haviendi pamoja. Hata shetani mwenyewe hapendwi na wote. Ndio maana kuna watu wameokoka ili wawe against na yeye. Sijui umeelewa. Kwa hakuna kitu ambacho kilishapendwa na kila mtu kwa 100%. Watatokea tu lakini usikubali majority ndio wakawa hawakupendi. Kwa sababu watu wengi wakiwa hawakupendi kuliko wanaokupenda, tafsiri yako shida iko kwako. Lakini kama unapendwa na wengi wanakuchukia wachache, wewe ndio umekamilika kama binadamu. Wakikupenda wote ujue kuna shida pia. Yaani ukiona kila mtu anakupenda anakupenda anakupenda, no no no, no, usikubali, jichunguze, kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu binadamu huyo Mungu bado hajamuumba. Ambaye hakosei, kila mtu anampenda, haiwezekani. Kuna mtu anaweza kukuchukia kwa kazi akakuchukia kwa appearance yako tu. Kumbe Kabombe mwenyewe ndo huyu, mimi nilikuwa najua mtu wa maana, kumbe kafupi. Kwa hiyo yeye ameachana na wewe kutangaza, akakujaji kwa kimo.
Kimo muonekano wako.
Basi tu kachukia, kumbe mtu mwenyewe ndo hiyo. Yaani humkeri kwenye kutangaza, ila kumbe mfupi. Sijui umeelewa hilo. Yani hao watu lazima wawepo. Kwa kikubwa kwanza ni kupenda kazi yako, kuwa mbunifu kwenye kazi yako. Wana criticize, chukua, ifanyie kazi. Ukiona ili kweli huyu jamaa kanaongelea vibaya sana, mshenzi kweli huyu, lakini kama ana hoja hivi ifanyie kazi. Unaelewa? Lakini kuna message nyingine ukisoma unajua hii ni chuki kabisa imetoka moyoni, hiyo achana naye. Na wala usimjibu, kwa sababu binadamu tuna mambo mengi sana mioyoni mwetu. Alafu hatuna sehemu ya kwenda kumwaga hayo matatizo kwamba uyatue kwamba bana. Kwa mtu anaweza akakuta tu umeposti chochote tu akaamua kushusha matusi hapo. Wewe usimjibu. Yaache, kwa sababu umemsaidia yeye kupunguza machungu kwenye moyo wake. Yani hasira zake kazipunguzia hapo, ikapata relief moyoni, umemsaidia. Kwa wakati mwingine ukiona comments mbaya kwenye posti zako, ujue kuna watu umewasaidia sana, mioyo yao imebaki na yani sasa hapo kaema, nimemnyosha.
Umaarufu una faida gani na hasara gani?
Umaarufu hauna hasara. Unajua hasara na faida ya umaarufu ni tafsiri ya mtu juu ya mambo. Anatafsiri nini kwenye hilo jambo. Lakini kama wewe hutafsiri katika njia ya kitumia ulimbukeni sio jina zuri sana. Utafsiri umaarufu katika hali ya kulewa sifa haitakusumbua. Ila sasa kama mindset yako uliojenga kwamba mimi sasa hivi ni maarufu, natakuwa niishi maisha haya, mimi ni mtu mkubwa, natakuwa nitembelee kwenye gari zuri, natakuwa niwe na nyumba hiki na hiki. Hapo sasa kwa sababu uwezo huo huna, yani una jina kubwa kuliko Uwezo wako havioani, yani mawazo yako yalivyo juu ya umaarufu na kiwango cha uchumi ulichonacho havioani, ndipo unapoanza kufeki maisha. Sijui umeelewa? Ili wewe unaona kwamba sasa una maintain, unasema una maintain status. Yani kwamba unasema siku hizi kuna lugha nyingine unasema unalinda brand.
Unaenda brand.
Unalinda brand yako kwa kufeki maisha sasa. Washikaji wa kusindikiza nyumbani wanaambia nishushe hapa niingie zangu hapa getini, wakiondoka unazunguka, kumbe nyuma hiyo nyumba umekaa tu kule kwenye nyumba darasa. Unajua nyumba darasa? Yaani nyumba zimejengwa kama madarasa, nyumba moja moja ile mmepanga mpangaji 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 mpangaji. Kumbe uko nyumba darasa, lakini unataka ushushwe kwenye geti la watu uonekane una maisha mazuri, au unaomba gari la mshikaji na wewe uko nalo uwanjani uonekane una gari. Yaani ndio hiyo unasema unalinda brand, lakini kiukweli una fake maisha. Sasa ukifeki maisha, kwa sababu watu wa nje hawajui kama ni kweli hilo gari lako au si lako, kiukweli hujawadanganya, umejidanganya mwenyewe. Yani wewe ndio umejiongopea kwamba una gari wakati huna, au wewe una nyumba wakati huna, au una pesa wakati si kwa kiwango hicho ambacho wewe unacho. Kwa hiyo umaarufu usikulewe. Alafu kumbuka, umaarufu mtu hajipi. Umaarufu unapewa na watu. Sasa utakapokuwa maarufu usianze kuwa natia watu, kwa sababu wao ndio wamesababisha wewe ukawa maarufu. Yaani unajua huwezi kuwa maarufu peke yako. Yaani huwezi kutoka hapa sasa hivi ukaenda kijijini kwenu, labda unakaa labda Kimanzichana Mkuranga huko, alafu ukawa maarufu hivi hivi. Yani watu ndo wanasababishia wewe unakuwa maarufu. Sasa ukishakuwa maarufu usianze kunata sasa. Ukaanza kuwanatia watu, kuringa, upokee simu za watu, message ujibu tena, salamu zenyewe kwa mbinde. Sijui no. Si kweli.
Kuna wengine hawapokegi simu.
Kwa sababu yani wanaweza kukushusha ni hao hao. Kwa sababu mtaji wa mtu yoyote maarufu, kwa sababu ule maarufu na umaintain umaarufu wako, lazima kuwe kuna kitu unafanya. Hicho kitu cha aina yoyote, mtaji wako ni watu. Hata kama unapata matangazo ya kampuni mbalimbali utangaze, wanakufuata kwa sababu ile engagement ya watu, kwamba huyu tukimtumia watu wengi wanamtazama, watu wengi wamemfollow. Umeelewa? Kwa hiyo hawakuangalii wewe kama Kabombe, wanaangalia idadi ya watu ambao wanakuangalia wewe. Sasa kama kuna watu watakasirika, watakuwa hawakuangalii wewe, anaokula hasara sio wale watu, unakula hasara wewe ambao ushajiona star sasa. Umeelewa point yangu hapo? Kwa hiyo wewe kama ni matangazo ni nini, ila kama ni msanii sijui shows, kama ni filamu unatoa filamu nyingi, mtaji wako ni wale watu waliokuona. Wale ndo mtaji. Waheshimu sana wale. Waheshimu sana wale. Ndio maana hata ukiangalia kwenye uchaguzi, wanaokuwa mabosi kipindi cha uchaguzi wanakuwa ni wapiga kura, sio viongozi. Yaani kipindi cha uchaguzi au kipindi kile cha kampeni, huwezi kukuta wananchi wanambembeleza kiongozi. Ni kiongozi anambembeleza ili yeye amfanyeje, amrudishe kwenye uongozi. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine sasa, bosi hapo anakuwa nani? Hadi ya wanachama, na ni mwanachama hai na tunalipa michango, lakini timu haipo.
Ndovu hiyo, Ndovu FC.
AFC inaitwa AFC, Arusha Football Club.
Kweli?
Na timu itarudi.
Unaweza kaka kocha labda au mjumbe tu.
Kocha hapana. Kiongozi sio mjumbe. Mimi nakuaje mjumbe babu? Mimi timu nimetoka nao chini kule, nakuaje mjumbe? Watakuwa wajumbe hao ambao wageni wageni hao. Mimi lazima nile cheo cheo pale juu kidogo.
Kwa hiyo timu yako ni Ndovu.
AFC inaitwa AFC, Arusha Football Club, Arusha FC.
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki zako wale ambao wanapenda kazi zako na wale ambao walitamani kusikia neno moja kutoka kwako. Tangu mpata ajali hajasikia neno lolote kutoka kwako mzee za jioni kabisa. Labda neno moja kuambia.
Mimi bana niwaambie tu mashabiki wangu naendelea vizuri, namshukuru Mungu niko salama na imempendeza Mwenyezi Mungu kwamba nipone. Unajua mwaka ukianza ile Januari ndo asubuhi, si ndio? Kwa mwezi wa 12 ile ndo jioni. Kwa hiyo imempendeza Mwenyezi Mungu nipone jioni kabisa.
Dakika za jioni kabisa.
Kwa hiyo na kazini, kwa sababu nitarudi Disemba mwishoni mwishoni huko. Kwa hiyo nitarudi jioni sana. Nitarudi kazini na mambo yataendelea vizuri tu. Kwa hiyo naendelea vizuri, kila siku naendelea kuwa katika hali nzuri ya kiafya. Kwa Christmas pale kuelekea mwaka mpya watanisikia, watanisikia.
Watapata kitu.
Hivi Krismasi ndio karibia na Mapinduzi ile?
Ya, Mapinduzi wanazaga tarehe 28 29 Disemba, tarehe hizo, yes.
Sawa, basi mimi nikushukuru sana.
Sawa.
Bwana huyo alikuwa ni PASCAL KABOMBE, mzee wa za jioni kabisa, mmoja kati ya waandishi wa habari maarufu nchini Tanzania ambaye amesifika sana kwa utangazaji wa mechi za mpira ikiwemo Simba, Yanga, Azam FC wakicheza. Yeye kwa mara nyingi akiwa kwenye simulizi. Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera alikuwepo Abubakar Juma, mwana wa Juma. Uwe na wakati mwema na roho nyeupe zidi kuwa na wewe.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.